Karibuni katika makala hii ambayo ni mwendelezo wa makala zinazohusiana na yanayojiri katika msiba wa Rais Magufuli. Kwa minajili tu ya kumbukumbu ni kwamba serikali kupitia kwa Mama Samia Suluhu Hassan ilitangaza tarehe 17 mwezi huu wa tatu kwamba Rais Magufuli amefariki. Na siku tano kabla, lakini siku tano kabla ya tangazo hilo, mie mtumishi wako na jasusi wako nilikuwa nimekuhabarisha habari hizo. Sasa itoshe tu kusema, na hili sipendi kulirudia sana, kwamba hizo siku tano kati ya tarehe 12 mwezi wa tatu nilipotangaza kwamba Magufuli amefariki na tarehe 17 ambapo ndipo serikali ilikiri kuwa Magufuli amefariki, hakikuwa kipindi rahisi kwangu, kwa sababu kulikuwa na matusi, kulikuwa na vitisho, kulikuwa na kila baya. Kosa langu pekee kuwaambia Watanzania wenzangu ukweli. Na baadhi ya wanafiki sasa hivi wananitumia message kunipongeza kwamba bwana, tunashukuru sana kwa kusimama na sisi, kutuambia ukweli, kutuhabarisha. Lakini wanafiki hawa hawa katika hizo siku tano walikuwa wanaombea Magufuli atoke kwenye friji la maiti ili niumbuke. Na wanasema Mungu amfichi mnafiki. Kwa hiyo nashukuru katika hilo, hali hayo matarajio yako. Sio kama nashukuru kwamba kilichomkumba Magufuli ni sahihi, siwezi kumwombea binadamu mwenzangu kifo, lakini ni vizuri kusimama kwenye ukweli. Kuelezea kwamba mtu amefariki ni tofauti na kumwombea mtu afariki. Jukumu langu lilikuwa ni kuhabarisha na ndio nilichokifanya, lakini hilo lishapita. Makala hii inahusu mada hiyo hiyo ya unafiki, na kilichonisukuma kutengeneza makala hii ni kukutana na taarifa mbalimbali huko mtandaoni, hasa Instagram, ambapo kumekuwa na shutuma kali zinaelekezwa kwa dada huyu anaitwa Mange Kimambi, ambaye mimi binafsi nimeguswa sana na aliyoyaongea kuhusiana na swala zima la msiba wa Magufuli. Mange ameeleza ukweli kuhusu utawala wa Magufuli, hasa kwenye upande wa ufisadi, na kutanabaisha kwamba utawala wa Magufuli unaweza kuonekana kuwa ulikuwa wa kutetea wanyonge, lakini ukweli ni kwamba watu wengi walichompenda Magufuli ni kwa sababu aliweza kumfanya kila mtu awe na hali ngumu kimaisha. Kwa hiyo masikini hufurahi kumuona tajiri akiwa kapigishwa magoti, ambapo kupigishwa magoti kwa tajiri huyo kama ni halali sawa, lakini kama kupigishwa magoti huko ni kwa uonevu, na hasa ndicho kilichojiri katika utawala wa Magufuli, hicho sio sahihi. Lakini pia ikumbukwe kwamba Mange ndio Mtanzania pekee aliyemudu kusimama kidete dhidi ya Magufuli na akaitisha maandamano ya amani Tanzania nzima ili kusema imetosha dhidi ya utawala huo wa kidikteta wa Magufuli. Lakini Watanzania kwa unafiki wao hakuna mmoja aliyejitokeza kwenye maandamano yale. Lakini ile haikuondoa umuhimu alichokifanya huyu dada, na historia itamkumbuka katika hilo. Historia kuhusu Magufuli haiwezi kukamilika bila kutaja maandamano hayo yaliyoandaliwa na Mange, ambayo japokuwa hayakutokea si kwa kosa lake, yeye alichofanya amekifanya, alihamasisha Watanzania kwa unafiki wao, hawakutokea. Kwa nini basi leo asiongee hayo anayoyaongea ambayo ni sahihi na ni ya kweli? Hakuna jambo moja aliloliongea kuhusu utawala wa Magufuli ambalo aidha amesema kwa sababu ya chuki au amesema kwa sababu tu labda ameamua kusema kitu alichokisema. Ameongea ukweli, lakini ukweli ni adui wa Watanzania. Watanzania wamezoea kudanganya, na hiki ndio kilichomfanya Magufuli kuwa maarufu, kuwadanganya. Katika muda wa miaka 5 ya utawala wake, serikali yake iliendeshwa kimagumashi. Kuna ili neno wakati mwingine anajiuliza maana yake nini kimagumashi, kwa maana ninavyoelewa mie, ujanja ujanja mwingi, yani taarifa porojo porojo nyingi zinazofanya ujanja ujanja kwenye swala la corona. Kwa mfano, corona haipo, nyungu zinaponya, corona hiyo imemuua. Kwa hiyo hili ni tatizo linaloikabili jamii yetu, lakini unafiki huu kwanza haujaanza leo na wala haujaanza katika utawala wa Magufuli. Unafiki huu umetawala kwa kipindi kirefu sana na ulikuwa mahiri sana katika mfumo wa chama kimoja. Kuna watu ambao waliumizwa katika mfumo wa chama kimoja kutokana na hii mambo ya unafiki. Lakini naweza nikatoa mifano kadhaa ya kuthibitisha unafiki wa Tanzania. Kuna alipofariki Rais Mkapa, Mimi binafsi nilisema pamoja na marehemu kwa pekee kuna mambo mazuri aliyofanya, lakini ikumbukwe kwamba Rais Mkapa ndio aliyosababisha vifo vya Wazanzibari ambao mpaka leo idadi yao haifahamiki, lakini ilikuwa inatajwa kama watu 27 wamefariki, lakini pengine idadi ni kubwa zaidi. Kwa mara ya kwanza vurugu za kisiasa zilipelekea vifo huko Zanzibar katika kufuatia matokeo ya uchaguzi ambao serikali ya Mkapa ilipora ule matokeo ya uchaguzi. Maalim Seif alikuwa ameshinda. Zanzibar ilipatwa na misiba kadhaa ya polisi waliua watu, na kwa mara ya kwanza Tanzania ilizalisha wakimbizi kutokana na matendo aliyofanya Mkapa. Lakini Mkapa alipofariki, sio wengine tuliojaribu kusema jamani, huyu mtu aliua watu kwa Zanzibar. Sasa usiongelee hayo bwana. Kwa nini uangalie hayo? Unafiki. Kwani mtu akifa ndio dhambi zake zinaondoka? Na kama hajawahi kukiri. Mkapa alipochapisha kitabu chake sijui kuhusu maisha yake, mimi sijakinunua kile kitabu wala sijataka kukisoma kwa sababu najua ni porojo kwamba mtu hawa watawala wetu wanapotoka madarakani ndio wanapatwa na akili. Kwa nini hayo aliyoongea kwenye kitabu yake hakuyafanya alipokuwa madarakani? Alipotoa kile kitabu hajakiri kwamba yeye alisababisha mauaji ya watu kule Zanzibar. Sasa sisi wengine ambao tunaamini kwenye ukweli ilitukera tuliposema tukatukanwa. Huu ndio unafiki wa Tanzania. Hilo moja. Pili, utawala mmoja ambao ulikuwa na matatizo sana ni utawala wa Kikwete. Kwa sababu katika utawala wa Kikwete rushwa, ufisadi na kila unachokijua, madawa ya kulevya, kuuza bangi, kuuza watu, kuuza silaha, vyote vilikuwa halali. Badala ya kuexport pamba au chai au mazao ya biashara, Tanzania ikawa ina export madawa ya kulevya au ina export watu kwenda Dubai. Badala ya kuimport vitu kutoka nchi nyingine ikawa ina import madawa ya kulevya. Kwa hiyo Tanzania ikawa hub ya madawa ya kulevya chini ya utawala wa Kikwete kwa miaka 10 ya Kikwete. Na sijui itakuwaje, maana amekuwa karibu na utawala mpya. Sisemi kwa sababu namchukia wala simchukii, ila nachochukia yale yaliyofanyika katika kipindi chake. Ilikuwa ni kipindi cha kifisadi. Sawa. Sasa Magufuli alipoanza kufanya hizo sera zake za kuwazuga watu hiki na kile, watu wakaanza kumisi Kikwete. Oh bwana, bora JK akitokea sehemu watu wanashangilia. Hao hao watu ambao baadhi walikuwa wanalalamika, bwana hai bwana nchi bwana rushwa, sijui ufisadi, sijui na kitu gani. Hawana msimamo. Leo hii Magufuli kaondoka, wanamlilia kusema kwamba huyu alikuwa mkombozi, alikuwa baba. Mkombozi gani anaua watu? Hivi mnajua Magufuli kaua watu wangapi alivyokuwa madarakani? Hebu mjihangaishe kujua kilichotokea kule Mkuranga, Kibiti na Rufiji. Acheni unafiki. Magufuli kaua watu wangapi alipokuwa madarakani? Waulizeni watu waliokwenda jela, mtafuteni Eric Kabendera awaeleze aliyoshuhudia jela. Maelfu ya Watanzania wasio na hatia, wanasheria, wafanyabiashara, viongozi wa dini, wanaharakati, maelfu wako jela, wanateswa kwa makosa ambayo hawakufanya, makosa ya kutengenezwa. Ni watu wangapi walionyang'anywa biashara zao kwa makosa ya uonevu? Ni biashara ngapi zimekufa kwa sababu TRA ilikuwa inatengeneza kesi za kutunga, inawatengenezea watu kodi. Nakumbuka kuna mama mmoja, hii story inaniuma mpaka kesho, aliniandikia huyu mama, yuko Arusha, biashara ya saluni, wamemletea kodi 700,000. Hiyo kodi ya 700,000. Sio kama hajawahi kulipa kodi, analipa kodi zake vizuri, lakini kulikuwa na siasa inafanywa. Unajua mkoa wa Kilimanjaro ndio wahanga wakubwa wa utawala wa Magufuli, maana Magufuli alikuwa anawachukia Wachaga kwa sababu ya Chadema. Chadema mikoa ya kaskazini, Kigoma sababu ya Zitto Kabwe. Leo hii huyu mtu anatakiwa akumbukwe na kila atakayemkosoa aonekane ni msaliti au sijui namna. No, this is not fair. Lakini tukiendelea na unafiki wa Tanzania, kuna eneo moja ambalo mimi huwa napenda sana kulitumia kuonyesha kwamba Watanzania ni wanafiki, na eneo hilo ni ushoga. Ukiwa sio mfuatiliaji, unaweza ukadhani kwamba hakuna nchi inayochukia ushoga duniani kama Tanzania, kwa sababu maelezo yanayoongewa huko mtandaoni, na Magufuli pia ametumia swala hili, yanaongewa huko mtandaoni, utajua watu wanaochukia sana ushoga. Sasa nenda Instagram ambako mashoga wako hadharani. Yaani shoga mwenye followers wachache Instagram ana followers 50,000. Most of them wana followers laki na upuuzi. Sasa hawa watu hawa followers wanatoka wapi kama sio hawa Watanzania wanaochukia ushoga? Unajiuliza. Sasa pia licha hili swala la ushoga pia lilitumiwa kama silaha ya Magufuli, kwa sababu moja ya legacies mbaya kabisa za Magufuli ni kuunda kiumbe hatari Kiumbe hatari kupindukia, anaitwa Musiba. Na Mange huyu ninayemzungumzia alikuwa ni victim wa Musiba. Kwa sababu mimi, Mange, Maria Sarungi, Mbowe, Zitto Kabwe, John Heche na wanasiasa kadhaa, tulikuwa kama watu 9. Tuliitwa mwezi Februari mwaka 2018. Huyu Musiba aliitisha mkutano wa waandishi wa habari akasema sisi ni watu hatari, tunapewa fedha na Ujerumani kutaka kumpindua Magufuli, tunafanya kazi na FBI kutaka kumpindua Magufuli. Akatuchafua huyu mtu. Na katika muda wote wa utawala Magufuli, huyu mtu, yani kuanzia hiyo 2018 mpaka Magufuli anafariki, huyu mtu ilikuwa kazi yake kwenda mtandaoni kuwachafua watu. Na mwanzoni alipotuchafua kutokana na unafiki, baadhi ya watu walikaa kimya. Lakini hao waliokalia kimya wanasema mwenzio akinyolewa eti ya maji, nao wakaja kuwa wahanga, wakina Kinana, wakina Mzee Makamba, wakina Ngeleja, wakina January Makamba, wakina Nape Nnauye, wakina Membe. Hao wote walikuja kuwa baadaye wahanga wa huyo huyo Musiba, kwa sababu mwanzoni alipotuongelea si watu hatari, kwa unafiki watu hawakuchukua hatua mpaka alipowageuka. Huyu jinamizi ni moja ya ushahidi wa utawala wa kidikteta wa Magufuli. Maana ukweli tuambiane ukweli, Waingereza wanasema ukweli haujali hisia. Usiogope kusema ukweli kwa sababu utamkera mtu. Ukweli unatakiwa usemwe, na ukweli ni kwamba Magufuli alikuwa ni mtu katili na ameumiza maisha ya watu wengi sana. Na kubwa zaidi alikuwa anafanya ni kutumia silaha ya kuwa divide and rule people, gawanya utawale kwa Kiswahili. Na hii Mange ameliongelea katika hizo posti zake. Sasa nimegusia kuhusu ushoga. Huyu Musiba, moja ya silaha alizokuwa anatumia sana kwenye magazeti yake ambayo alikuwa analipwa na serikali. Huyu magazeti yake yanachapishwa na kiwanda cha idara ya usalama wa taifa cha uchapishaji idara ya usalama wa taifa, kiko sehemu moja inaitwa Malindi kule Mbweni. Ndio alikuwa anachapisha magazeti ya Tanzanite, Fahari Yetu na upuuzi mwingine. Na alikuwa analipwa, analipiwa kodi na kila kitu. Yote haya yanafanywa kwa maagizo ya Magufuli, kwa sababu huyu alikuwa ni mtu ambaye ana jukumu maalum la kuwachafua watu. Sasa huyu alikuwa anatumia sana tu hii silaha ya ushoga. Si wote tumeitwa mashoga na Musiba. Na kurasa wa mbele tena unawekwa jina kwenye ukurasa wa mbele, huyu ni shoga, umezushiwa, si umetembea na huyu, umetembea na yule. Na alikwenda wakati fulani alimzushia marehemu Maalim Seif, Mwenyezi Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Maalim Seif alizushiwa na kijana mmoja alikuwa chama cha ACT Wazalendo ambaye sasa kahamia CCM, ikawekwa ukurasa wa mbele. Yaani vitu vichafu. Mtu Maalim Seif mmoja, wanasiasa safi wa kuheshimika, unawezaje kumfanyia vitu vichafu kama hivi? Musiba alikuwa anafanya haya kwa maagizo ya kutoka kwa Magufuli. Leo hii mnataka tumlilie huyo Magufuli. Acheni unafiki nyewe watu. Hebu tuambiane ukweli. Katika kipindi gani mnachokumbuka wenye kumbukumbu? Maana pia watu wengi mara nyingi wanafiki wanakuwa hawana kumbukumbu. Ni katika kipindi gani Tanzania iliwahi kushuhudia watu wasiojulikana kama sio kipindi hiki cha Magufuli? Hivi kweli mmesahau kuhusu watu wasiojulikana? Ndugu zangu, mnaogopa hata ku like comments mtandaoni kwa sababu ya watu wasiojulikana. Leo mnamlilia huyo huyo alikuwa anawaogopesha. Acheni unafiki. Magufuli amefanya maovu makubwa. Na mimi ninachowasihi mnaotaka kujua ukweli, mjihangaishe kujua kilichotokea Mkuranga, Kibiti na Rufiji. Na ndugu zangu Waislamu, wengi wa waliouawa katika matukio haya ni Waislamu wenzenu. Naomba mjihangaishe. Mmempata rais Muislamu, basi moja ya vitu ambavyo mnaweza mkaomba kutoka kwa huyu mama ni kuambiwa ukweli wa kilichojiri MKIRU, Mkuranga, Kibiti na Rufiji. Mie jasusi niliandika nilifanya samahani. Mie jasusi nilifanya utafiti wa uchambuzi wa kiintelijensia kuhusu swala hilo. Nimeandika vya kutosha. Na nilikwenda mbali mpaka nikafanya petition ya kutaka serikali ya Magufuli ichukuliwe hatua, ufanyike uchunguzi wa kimataifa kufahamu idadi ya watu waliokufa huko MKIRU. Lakini bahati mbaya, kumbe serikali ilikuwa imejitoa katika mkataba huo wa kimataifa ambao ungewezesha hilo kufanyika. Kwa hiyo kuna vitu vingapi vimefanyika ambavyo ni vibaya na leo hii vinatakiwa visiongelewe kwa sababu tu marehemu alikuwa, watu wanahisi kwamba alikuwa mtu mzuri. Hizo ndege ya mabombadi ya sijui walikuwa wamenunuliwa, ni nani anajua kiasi gani hasa kilichotumika? Faida iliyopatikana kwa mashirika ni kiasi gani? Hatujui, kwa sababu hizi ndege zilikuwa zinanunuliwa na mpwa wake Magufuli ambaye yuko hazina pale. Huyu mtu ni fisadi. Na sio tu fisadi, huo ufisadi uliokuwa unafanyika hazina ulipelekea kifo cha Injinia Lwajabe. Sijui wangapi mnakumbuka vitu hivi. Huyu jamaa alitekwa, Akateswa, akabakwa, alafu akanyongwa. Na kifo cha Lwajabe ndio kilichopelekea Eric Kabendera akakamatwa, akateswa zaidi ya miezi 9. Na alipotoka wakamtoza fedha fine milioni 100, sijui milioni 100 anatakiwa kulipa. Kesi ya kutengeneza. Huu ni ukatili wa Magufuli, alikuwa ni katili. Mnajua kilichomtokea Ben Saanane, alipigwa risasi. Ben Saanane kosa kuhoji PhD ya Magufuli. Ben Saanane aliuawa kwa kupigwa risasi kwa amri ya Magufuli. Kwa asiyejua haya mengine ya kutaka kuna mabaya mengi, na ninachoomba kama anavyosema Mange, anaomba uhuru wa vyombo vya habari urudi ili yafahamike yaliyofanywa na Magufuli. Maana wengine tukiongea mtasema kwamba tulikuwa tunamchukia, lakini hatuna sababu ya kumchukia. Kama mtu amefanya mazuri, kwa nini tunamkumbuka Nyerere? Kwa nini tunamuenzi Nyerere kwa mazuri yake? Lakini tatizo sio Magufuli, tatizo ni unafiki wa Watanzania. Alifanikiwa Magufuli kuwagawanya Watanzania. Kwa upande wa siasa, alifanikiwa kuwagawanya wanasiasa. Kwa mfano, wakati fulani Edward Lowassa alikwenda pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, kulikuwa sijui na hafla, nadhani kama sikosei uzinduzi wa kitabu cha Mkapa kama sikosei, akamwagia sifa Magufuli. Yaani Magufuli akamwagia sifa Lowassa kwamba wewe ndio mwanasiasa unajielewa sijui na nini na vitu kama hivyo. Baadaye Lowassa akarudi CCM, sio kwa kutaka, lakini aliwekewa shinikizo kubwa, ndugu zake sio mkwewe kawekwa jela siku kibao. Maana Magufuli alikuwa anatumia sana jela, mateso, polisi, usalama wa taifa kuwatesa watu. Lakini huyo huyo Lowassa ambaye Magufuli alikuwa amemsifia, wiki chache zilizopita, miezi michache iliyopita, alituhumiwa. Lowassa alianza kuhoji kuhusu yale kule MKIRU. Jamani, tuambiwe huko MKIRU kimetokea kitu gani? Na mmoja wa watu ambao walisimama kidete sana kuhusu MKIRU ni Zitto Kabwe, kwa sababu alisema kuna watu takriban 300 akaorodhesha na majina. Tunataka tufahamu ukweli. Huu ukweli mpaka leo haujulikani. Basi utafuteni mjue watu wangapi waliuawa kule MKIRU, vile viroba vilivyokuwa na maiti vilitokana na nini, utawala gani mnaokumbuka ambao uliwahi kuwa na viroba vinaelea kwenye maji, wakatokea huko kusema oh, sio hao wakimbizi, wakimbizi ndio wanatakiwa wawe kwenye viroba. Kwa hiyo akamtuhumu Lowassa kwamba anatetea. Lowassa alizungumzia kuhusu mashehe wa Uamsho, akamtuhumu kusema kwamba huyu anatetea ugaidi, wale mashehe wa Uamsho ni magaidi. Hata kama ndio kuna tuhuma, basi wapelekwe mahakamani wapewe haki yao. Wale mashehe wamelawitiwa akiwa jela, na hiyo ilikuwa moja ya legacies mbaya kabisa za utawala wa Magufuli, ilikuwa kulawiti watu. Huyu Bashite ndio alikuwa anaorganize. Kuna wanasiasa wengi waliohama upinzani kwenda CCM ambao walilawitiwa, wakarekodiwa, wakatishiwa. Na hili mimi nimeliongelea huko nyuma. Kwa wanaofuatilia ninachoandika, nimeandika kwamba moja ya silaha zinazotumiwa na Magufuli katika utawala, kabla hajafariki niliongea, moja ya nyenzo anazotumia Magufuli katika utawala wake ni kutumia ulawiti kama silaha. Wanalawitiwa watu, wanarekodiwa, alafu wanalazimishwa kufanya vitu vya namna fulani. Huyu si mtu wa kukumbukwa kwa haya, lakini asifiwe. Watu wanatakiwa wanung'unike, waumie, walie. Lakini tuache hayo. Swala la corona. Corona imeua watu wangapi Tanzania? Kwa nini wanaficha kuhusu corona? Mpaka muda huu corona inaua. Sawa? Lakini Magufuli aliwahadaa watu kwamba corona hakuna. Lakini mie mtumishi wako niliandika kitabu mwezi Mei mwaka 2020. Nikasema hii dharau wanayofanya Magufuli kwa corona itamuondoa. Itamuondoa kwenye urais wake na itamuondoa kwenye uhai. Na hiki ndio kilichotokea. Ukihitaji hicho kitabu naweza nikakupa kwa sababu nakigawa bure. Lakini huyu ndio Magufuli. Je, watu wangapi wamekufa kutokana na sio maana kwa kiasi kikubwa amechangia hilo kwa sababu walikuwa na wahadaa watu. Leo mnamuona Jafo anavaa barakoa. Jafo huyo alikuwa anapigia debe nyungu. Wakina Kigwangalla wanavaa barakoa. Hawa si ndio walikuwa wananadi kuhusu mambo ya nyungu, sijui utalii, sijui umefunguka na vitu gani? Kwa sababu ni unafiki. Na katika hili la unafiki pia mimi nilikuwa mhanga. Mange aliwahi kunitukana huko nyuma. Pengine mimi si mtu sahihi wa kumtetea Mange. Alinitukana kwa sababu huyo Musiba alidanganya kwamba mimi naitwa Daudi Ballali. Kuna mtu mmoja anaitwa Daudi Ballali. Daudi Ballali alimtukana Mange. Mange bila kufanya uchunguzi akanitukana. Mimi nilisikitika, lakini naamini tatizo alikuwa yeye, alipewa habari si sahihi. Na naamini ipo siku moja atapata wasaa kuniambia kaka, samahani, nililishwa matango pori. Lakini ile ilikuwa ni silaha ya Magufuli, divide and rule, divide and rule. Alituona sisi tishio tukiwa tuko pamoja, tukiwa upande mmoja. Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi namuunga mkono Mange katika haya anayosema, na ukweli kuhusu Magufuli lazima useme. Na wito wangu kwa Tanzania, acheni unafiki. Tutakutana katika makala nyingine. Asanteni.